Wewe.
Hayo, mambo vipi, mambo vipi? Kama subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Subscribe, subscribe, subscribe. Sababu unajua tunataka tulete story zinazo impact maisha ya watu walioko Middle East. Watu walioko Middle East, unajua watu wengi sasa hivi ukiangalia stories za wasichana wanaotoka Saudi, wanaotoka Dubai, wanaotoka Bahrain, wanaotoka Yemen, wanaotoka Jordan, wanafika mtaani wanakuta hela yao ilifyonzwa yote.
Yeah.
Mtu amekula hela yako yote ambayo umefanya labda miaka 2 au miaka 3. Na sasa tusipobadilisha narrative sasa hivi itakuwa it's too late baada, let's say in the next 10 15 years. Yaani sasa hivi mtu anayewatch hii channel ya Zablonloyshow, tunataka tubadilishe mindset. Kwa hiyo kama mtu anapata let's say 100, 1000 BD, tuma tu 250, 750 jisavie kwa ajili yako baadaye future.
Bidi.
Yaani 25% unaweza ukatumia mtaani, lakini hiyo inayobaki 75% at least save kwa ajili yako. Ukifika mtaani mtu akikwambia, "Eh, wewe ulikuwa unakaaga sana Middle East, mbona hujamake?" Na unapata rafiki yako, ndugu yako mwingine ameweza nunua gari na analipwa 20K. Wewe unalipwa karibia 100K na hujanunua kitu chochote. Sababu kila shida ikitokea ni wewe. We nimeongea ukweli au vipi? Niambie bro.
Kweli, pesa yako jipanga nayo kulingana na mapato yako.
Kabisa?
Unaweza kuwa unapata, hakuna pesa ndogo na hakuna pesa kubwa. Unaweza pata 1,000 ya dinar, hiyo ni yako. Unaweza pata 100 dinar, unaweza jipanga nayo kuliko vile unajipanga na elfu yako moja.
Ndio.
So pesa ni ujanja wako. Ukipata pesa unajua shida ya kwenu ni gani, unajipanga nayo. Piga sherehe ukishajua umaliza shida zako mtaani.
Kwa hiyo sherehe zikae kwanza hapa, solve shida zako na
Sherehe si kwamba sherehe hapa. Piga sherehe kulingana na matarajio yako na mapato yako. Unanipata? So nikisema kama hii mwezi napata kama shilingi 100 dinar, mimi niko hivi na hivi, nitapiga hesabu zangu za mtaani.
Hainaga sauti.
Kama mimi ni mjanja mtaani niko hivi na hivi, unapata?
Sawa.
Napata hivi na hivi, unaget? So nijipange na hii do, nijue naje, na kama napata 100 natuma chwani home, chwani nijipange nayo hapa hivi. Ukiwa napiga sherehe huko, nipiga sherehe juu kuna pesa, sina pesa, nimepiga hesabu zangu fiti. Na usifanye kitu juu mimi nafanya kitu.
Kabisa. Hii inaweza kawa zero.
Juu mapato yangu na yako ni tofauti.
TV inaweza kawa zero.
Mapato yangu na yako ni tofauti.
Au zima.
Unaget? So ukiwa Middle East ni ujipange na pesa yako. Juu Middle East kitu mimi najua ya hakika, chukua muache. Rafiki mzuri ni saa ile uko kazi, saa ile umesave.
Ni ile umesave.
Saa ile utakosa kazi, haunaga rafiki.
Ndio unajua kama rafiki ni kina nani.
Ndio hiyo.
Au umeenda jela.
Ndio hiyo naona kama unapiga simu naambia naje, buda niko hivi na hivi. Haiwezekani leo, mazee ungeniambia mapema. Hivyo ndio waga natoka. So dawa ya kuzuia hizi vitu zote ni jijenge, jiwekeze. Jiwekeze. Ukishajiwekeza, hakuna mtu atakucheka kesho. Another thing, tuko na marafiki. Ule unaaminia. Jishike, jijenge na jiwekeze hapo.
Na
Jishike, jiwekeze. Ukishajiwekeza, kesho yako kuja. Hiyo ni siri yako. Uko na marafiki. Tunakutana na watu wengi sana hapa hivi. Tuko na fikra mingi tofauti.
Kabisa, share, share, share your idea.
Zablon, niko na hii. Zablon, unaenda huu mwezi gani? Mimi naenda huu mwezi fulani. Tukusanye fikra zetu pamoja, tunaonaje tunaweza fanya, tuwezi fanya hii. Zablon, nipe fikra yako, nipe fikra yangu. Kobola apate fikra yake, Joe apate fikra yake. Majamaa, hii ni kutupa, hii ni kupoteza. Tukusanyana hivi pamoja juu at the end of the day, kesho kuna mmoja wetu lazima kuna mtu mmoja wetu atapatikana kitu.
Na itakuwa important au itakuwa ni
Atataka usaidizi wetu. So sisi kama marafiki tuko na nini ya kusaidia rafiki yetu?
sawa
Isikue sisi tunapendana juu tunapiga sherehe.
kabisa.
Unaona? Tusipendane juu tuko off siku moja.
Ehe.
Kesho
Au tusiwe tuko hapa na tuwezi kuambiana ukweli.
ndio. So
Ukweli ni kwa sababu shida mingi iliyoko kabisa ni hiyo ya hela.
yeah.
Mtu anapata ka kitu kituma mtaani wananyorosha.
So tuweke kwa hii picha. Kisha nikiwa kwa shida, nikipiga Zablon, anaweza nikuamua, anaweza niambia naje, bro, niko kwa hii situation, naweza kutolea hapa.
Unapata msaada.
Nikipiga Joe, umeongea na Zablon, tumesemaje, atufanye hivi. Hii ni nini yetu.
Kabisa.
Unaget? Juu si Afrika tunakuwa na shida moja ya kushikana.
Hatuwezi shikana.
Hatuwezi shikana. Juu kila mtu akona ndio hiyo.
Na hatuwezi ambiana ukweli.
Kila mtu akona ile mimi niko ile level, yuko ile level. Haikuwagi hivyo. Tuko wote, si wote tuko level moja. Like Joe, leo Joe akiwa na shida, shida ya Joe ni shida yangu.
Shida ya Zablon ni shida yangu, shida ya Kobole ni shida yangu. The same thing inafaa hivyo vice versa. So lazima sisi kama Afrika na especially wa Kenya tujue tunajisimamia aje. Unaona? Shida ya Kobole inafaa kuwa shida yako, na ikuwe shida yangu, na ikuwe shida ya Joe.
Na kwa shida kila mtu ambaye anaweza saidiana.
Ikuwe shida ya kila mtu. Like huyu Kobole tukue tuna zile kwa saa raha tuko naye fiti.
Una naye fiti. Saa msia raha unacheka.
Saa shida, buda huku naambia mapema.
Unamchekea.
Unaona? Mtu amefika pale hawezi jiondoa. Tutafanya nini? Lazima tujiondoe na lazima tujue like tukue kama pamoja. Tusiwe tu marafiki wa sherehe, tunapiga sherehe marafiki marafiki.
Na hii tunaambia hata Wakenya walioko Qatar, Dubai, Saudi. Yaani wale Wakenya wote walioko GCC, Middle East. Wewe jua unaoneaje hiyo story? Na ujitambulishe pia sababu unajua watu wanataka wakujue.
Yeah. Itakuwaje wanijui? Nilisema hii channel nilipatana na Zablon mara ya kwanza. Bahati mbaya nilipatana na bahati poa. Nilipatana na Zablon mara ya kwanza Bahrain. Nikadhani akanikon yeye ni Mkenya na ikakuwa yeye ni Mkenya until 3 4 5 years later ananiambia, "Oh buda, mimi si Mkenya, mimi ni Mtanzania."
Mimi ni Mtanzania lakini
Awe ni conman. Lakini nikakwambia wafanye nini? Uanze channel juu we ni mwenye content, na akafanya hivyo, channel yako inaendelea vizuri buda. Endelea hivyo hivyo na takusupport. Na pia unatusupport na umekuwa ukitusupport.
Kabisa. So unaona napiga tunaleta hizi issue ili watu wajue ni form ni gani.
Oh, umekuwa ukitusupport mbaya. Maze, lakini yeah, na ndio hiyo ndio muhimu. So, hii story tunaongea kuhusu ni cha muhimu ni watu washikane, watu wakwe pamoja.
Na watu wajue umuhimu wa kuwa hapa.
Yeah, tuko hapa, si tunateseka hapa, watu hawajui nyumbani nini inaendelea, wanadhani tunatengeza milioni per month.
Pama.
Buda, hapa ni kugumu.
Mtu anakuitisha kila siku anataka kuitisha kiwanu ngiri. Nitumie ngiri.
We tuma hapa, lakini huku
Mtu anamwambia naje buda, nitumie tao nikule nyama leo, sijakula nyama wiki kama mbili manze, na aje yeye akajua bwana sitaki manze, nyama kilo moja hapa ni pesa ngapi?
si hatukuli.
Nyama kilo moja ni tao manze, nashinda.
So,
Lazima ujinyime.
sio uongo. So hapa pia si ni vile ni rahisi. Hapa ni kama mtaani. Hapa tu cha muhimu ni eti ama cha napitia ni eti napitia joto, napewa pesa za Mwarabu hapa. Zinakaa mingi, but pia economy hapa mazee si ati vile inatufavor. Kila mtu anaweza kuambia, hata unaweza tuambia umekuwa hapa miaka ngapi?
Kabisa.
Yeah, economy haijai kufavor ati juu uko home.
Hauko home.
So, tunaweza pia sisi tujipange na tukubali.
Na alafu tulikuja huku kwa ajili ya kuinua at least familia, si ndio?
Mazee, yeah.
Yeah.
Na cha muhimu ni eti tumekuja hapa kuinua familia, but huwezi kuwa Rambo tunainua familia na kila kitu 100%.
Familia nzima, familia nzima wanakuwekea.
Yeah. So unaweza unainua familia chenye unaweza.
Na ukiwa unajua unahitaji nini in future.
Yeah, si uongo juu unainua familia, we ni Rambo 60% of your saving, 40%. At the end of the day unaenda home, si mtu mmoja ameenda home anakuta familia inamwambia, "Yo jo, hapa hukutuma kitu jo, hapa ulikuwa unajienjoy."
Uko hukutuma kitu.
Unaangalia unaona mazee.
Na ukiangalia record ulikuwa unatuma, si kwamba kwa utume.
Yeah.
Of course,
Oh,
Kuna wasee wengine kuna receipt, kuna bag.
ukitoa kuna receipt, kuna mpaka kwa simu, kila kitu. So yeah, unajua once the moment umetoka JKIA umepanda ndege, umekuja Gulf, unajua huyu jamaa kwa pesa.
Alafu sasa kuna M-Pesa, una transaction history. Wanaonaga ni kado.
The moment tunaambia mtu akitosha doa akwambia naje?
Na alafu unajua watu wengi walioko wanaolia sana ni watu walioko Middle East.
Yes.
Walioko Marekani, walioko Australia, walioko wapi hawakoniwi.
Yeah.
yeah.
Wanaonekana kama vile wako masomo au
Wala wako safe, yeah.
So the moment umevuka border umeingia Middle East, unajua kijana wangu alienda huko ako na pesa.
wanasafa.
Mpaka ukiweza sema home mshahara wangu ni 50,000 Kenya shillings, wanasema hapana.
Haiwezi
Hiyo
Hiyo si
kuwa.
si pesa yako, hiyo si
50.
Haiwezi kuwa.
pesa yako. But the thing is like ni kujipanga. Nikwambie ni pesa yangu ile nitakutumia, nikwambia sina, kubali sina. Juu pia hapa si rahisi.
Kubali sina.
Pia mimi nafaa nijijenge juu pia mimi naogopa nikuja next nikuja home. Juu hii kazi, hii ni kazi ni kuajiriwa. Una get? Kesho naweza amka asubuhi niambiwe naje Mario yuko job.
Hauko job.
Siwezi bishana na kampuni. Siko job, siko job, fine. Nitajaribu kutafuta, nikikosa naenda home. So naenda home na nini?
Unajipanga tena. Na alafu kwa una saving.
Yes, nimekaa Gulf like 2 years, sina savings. So ama 2 3 4 5 years nimekuja home, sina savings. Nitakuwa laughing stock. Amekuwa Gulf, alikuwa alipanda ndege akaenda kazi, amerudi hana kitu yote. So
Tunamwonaga amevaa poa, amekaa poa, anakula poa, afya ni mzuri.
yeah, unajaribu kuavoid hizo vitu mazee. Yes, life ya huku si show, si afya. Juu huku food ya kwanza kwanza si kama home.
Kubusi semolina nini?
Food hapa iko nasema mazee, hapa ni GMO, 100% GMO.
Maze, si rahisi.
So Usione tupokuja tumenona kwa tuko na pesa, tuna pesa. Maze
Ni tunakubaliana na
tuna work na tuka accept situation iko hivi. Si tuko hapa juu mazee hatuna ujanja back mtaani. But tuna accept venye tuko huku hivi. Ile income tunapata tunajipanga nayo. Ile napata nikikutumia jipange nayo. Si yenye tuko hapa tunajiwekea pia.
Na useme asante.
Maze, juu si rahisi.
Asante sana. Juu yo.
Sababu kuna wase wengi sana wanamtumia kakitu hawezi kutumia hata asante.
Si rahisi, yeah.
Yeah, juu after, yeah, juu nikitoka Kenya like December, itamaanisha nitakuja baada ya mwaka ingine moja.
Hakwambii kwamba nimepata. Yeah. Inaweza ikawa December, inaweza ikawa January the other year.
Hiyo duration, yeah, hiyo duration ya mwaka moja juu napitia nini? So nikuja duration ya mwaka moja pia lazima nijiwekee nikikuja huko, umekuwa nje mwaka moja. Umekuja na nini? Lazima kuja na agenda. Juu una expect nikiwa kwanza niko nje, nikikuja back home niko na ideas. Si pesa, iko baadhi kwa pesa peke yake.
Ni idea unayo.
Inakuwa ni pesa na mafikra.
Mafikra.
Wewe unakaa nje huko nje kuna wakaje? Leta ideas za huko nje tulete tujaribu kuona kama inaweza fanya hapo hivi. Of which ideas za huko hivi kupeleka huko hivyo.
Yeah.
Kuna gap, kuna range because hatuwezi reason kitu ya kwanza. Juu huko hivi tuko more innovative. Tukikuja home ni culture nyingine tofauti, una get?
Na si uongo.
So inabidi mazee ndio nikusokini kuja accept idea hapa hivi. Nimeinvest a lot.
Kabisa.
So it's up to me nikuja na idea yangu niseme naje hapa hivi tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Lazima tu accept the situation. Kitu ya kwanza ni acceptance.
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 Na kwanza lakini ngoja tu tuongelee, unasema ni acceptance.
Kubali ile situation iko sahi.
Kuna washikaji mzee, ukuta umetuma hela for the last one month, one year. Last one year umetuma, unatuma kilo kipata unatuma let's say 20K. Labda madhe amekuambia tumekuingiza kwenye chama fulani, chama inatoa 20K every month. Na wewe ukasema sawa, ngoja ni commit. Uka commit every month. Na labda useme unapata 40K. Uka commit every month unatuma hiyo 20K. Maze ukifika mtaani madhe amekukona. Hakuna chama wala nini. Hela haijaingiaga mahali yoyote. Wewe unaoneje? Unaweza ukampeleka madhe mahali popote? Kwa nini watu tulioko Middle East tusiweze jifungulia akaunti zetu wenyewe tukaweka hela wenyewe?
No.
Mimi najua nikiweka kwa bank, nikirushwa na bank naweza nikaenda kukesi. Lakini nikirushwa na madhe, brother, father, uncle, huwezi fanya kitu yoyote, si ndio?
Kitu mimi sema ni kitu moja. Mama yako ni dereva yako na mama yako ni rafiki yako wa karibu. Mama yako hawezi kutupa. Hiyo ndio kitu nimejua. Na mimi sitakuwa na haya kusema mamangu mimi alinifungua macho. Mamangu alikuwa mtu wa kwanza kuniambia naje, kijana wangu umetoka nje, ingia kwa hii sacco. Buda, sacco inasaidia sana mtaani. But kuwa sacco kuregister na gava.
Kabisa.
Ukiwa na sacco hutai regret. Mimi mwenyewe niko Ukulima Cooperative Sacco.
Lakini sasa unatumaga hela straight mwenyewe.
Straight kwa account.
Si kwamba unatumia msee, msee ndiye anachukua hiyo hela anapeleka kwa sacco.
Straight. Na hiyo sacco unatuma do kwa hiyo sacco. Kila mwaka kuna gratuity yako, unapata gratuity yako kila mwaka.
Na unaweza uka withdraw mwenyewe.
Yes, kila mwaka withdraw unatumiwa tu mwenyewe. Mwaka kesho uko na benefits zako unatuma kila mwaka. Another thing, hii sacco inakupatia opportunity like wanakubuyia kama ni shamba nakubuyia shamba, kama ni nyumba nakubuyia nyumba at 25% reduced tax or rate.
Ndio.
Unabuy hapo hivyo. Majamaa tuko hapa Gulf, maze tuingieni sacco. Sacco inasaidia.
Lakini sasa sacco na kuna mtu ametoka mtaani hajaijua sacco ni nini.
What about
Unaweza ukajoin ukiwa uko hapa?
Unaweza tu nikiwa hapa, but lazima ukuwe pale kwa place. Ukienda vacation jamaa, identify sacco yako, unataka tu vitu tatu. Bank statement yako ya miezi 3, place unafanya kazi.
Plus unafanya kazi. Sasa kama uko hapa Middle East kuna kuwaje?
Yes. Yes. Ukifanya hapo list, kuna hapo list unapatiwa pay slip yako.
Ndio.
Kana hiyo. Kuwa na passport copies, photocopies 3 peke yake. Na kuna parents signatories, mama, baba, brother, sister, mtoto wako akuwe next of kin.
like sibling, yeah,
Next of kin.
Kuisha hiyo. Huo umeshaingia member.
Unaingia sacco.
Alafu unalipa pesa ngapi? 5,000 ya Kenya peke yake. Peke yake.
Unakuwa member.
Umeregister, ushakuwa member. By that kuna sacco aina mbili. Kuna corporate na kuna housing. Corporate meaning ukisave kila mwezi kwa do unapata. Ukiwa kwa housing kwa do wakipata nyumba kama kuna kubuy kwa ki gated community unaweza buy nyumba hapo at a reduced rate. Chukua nyumba, kaa kwa nyumba.
Lipa in the next 5 years while you are living.
Hata kwa 5 years. Unaweza buy nyumba mita 2. Unaambia aje hii mita 2 lipa na miaka 5. Bure haiwezi kushinda. Unapata rate yako, kate pesa.
Au mashamba.
Yes, that's the thing.
you can do it as well, yeah.
So, tukiwa hapa Gulf maza tujenganeni, tujenganeni. Hapo hivi ni kujengana.
Unajua mi hata mi nilikuwa nataka niambie watu, unaona kama mi nilinunua shamba, mi ni Mtanzania, wife ni Mkenya. Yaani tuliweza kusaidika tukanunua shamba na sacco.
Mtaani,
Na kuna sacco ambazo ziko very known kwamba ni legit.
yeah, ni legit, yeah.
Yeah.
Zile legit kama mtu amekurecommend, kama mimi nikikurecommend let's say Fraya Sacco ambao wanauza mashamba huko Huko Nakuru, au nikikurecommend Optiven. Ina maana nakurecommend kwa sababu mimi ni client wao. Ukienda pale waweza kukon sababu wanajua mimi nishanunua nao. Sasa mtu akikurecommend kama hivyo, ni bora ununue shamba uende kwa kesi na kampuni kuliko uende kwa kesi na uncle, brother, si ndio?
Individual, yeah, you're right, yeah.
So mimi nitakupatia advice ya free. Ukitaka kujoin sacco, ingia kwa Ukulima Cooperative Sacco under Cooperative Bank, uta regret.
Kabisa.
Hiyo sacco ni legit.
Hiyo ni bank.
Yes, Cooperative Bank ni bank ya Kenya bigi sana, inajulikana. So ingia Ukulima Cooperative Sacco, uta regret. Join hapo hivyo, uta regret.
Wewe Jo unatuambia ipi?
But on the other hand, ni eti kumekuwa na issues za ujafollow mom, ujafollow dad, ujafollow anyone, umeinvest na hizo macorporate au shit, but at some point these things unakuta mi nimesema, "Ah, iko fiti inakaa legit juu nimefollow up, inakaa poa, nime encourage sibling ama parents like to join." Then at the end of the day unakuta zingine ni ama unakuta ni legit but zimeenda maze bankrupt na zimeenda zikipotea.
Si legit.
So the most important thing ni eti we guys tunajuana, tunaweza ongea, feel free to talk to anyone because you know.
Na watu walioko Bahrain, watu wengi unajua wamenunua mashamba sana Nakuru. Na ni kupitia tu na connection. Mimi najua mtu
Yeah.
Yeah, go for that, go for that.
fulani kwa sako fulani ana connect hivyo.
So the same thing I was saying, like umesema jamaa tunajuana. Unaweza kuja na kiganga ya kigroup. Like Joe, unajua Joe, unajua Mario, unajua Zablon, unajua Kobole. Unaja kuja na idea like majamaa tunajuana hivi. Mbona kila mwezi tusitoage do fulani kama ni 50-50 BD. Unapatia Kobole hii mwezi.
Au kadama wanashikana.
Hii mwezi unaget? But it all depends.
Ama yeah,
Yeah.
Makadama wanashikana sababu wanajuana
can
It depends.
pia.
Yeah, it depends on our trust, unaget? So tukihang hapa hivi, tukihang around venye tuko hivi marafiki, tunajua kanaje sisi ni marafiki. Hii ndio group yetu. But so tuna benefit kiaje? Tusikuwe marafiki wa sherehe peke yake.
Kabisa. Na alafu tena
Lazima tukuwe na kitu tuna benefit out of our friendship. Unaget? Juu after tomorrow utasema gala, nitapoteza kazi kesho, nitakusonja kesho, nitarudi home maybe.
kabisa tulishikana.
Nitasema nitarudi home. The moment nimevuka hapa airport hapa nimeingia home. Story yangu imesahaulika hivyo.
Imesahaulika.
Nikikupigia hivi mazee unakataka simu yangu. Buda, nilikuwa busy.
No.
Unajibu nilikuwa buda. Ungenipigia mazee niko shift sasa. Buda, sina off.
mbona
Na
Niko straight.
hukunipigia
Unaget?
si
mapema ya?
Unaget?
unajua form za huku.
Hizo inakuwaga hivyo.
Yeah, mbona hukunipigia
So mazee kitu
Au ukienda ndani.
maze?
mazee tukiwa hapo ukishikana watu wawili watatu, tujengeni base strong. Tutembee pamoja.
Na je
Tukisema hakuna kuachana, tuachane. Shida yako ni shida yangu. Shida ya Kobole ni shida ya Kobole. Juu shida mazee ibishage mlango ya mtu. Shida inatokaga anytime. Juu kesho kwa Kobole itakuwa kwangu, next time itakuwa kwako.
kabisa.
Unaget? Sisi ni marafiki sasa tumejua sisi ni marafiki. Galafu nakutana na watu huko nao mtaani. Nimekutana hapa hivi.
Na hata unaweza kukutana na watu wa mtaani, lakini baada ya 2-3 years unajua mtu fulani ako mtaa, ako hapa.
Na hapo yes. Yes. Juu pia tusikuwa wala tunaunganishwa na shida peke yake. Tukuwa tunaunganishwa na mafikra na mawazo mema ya kutujenga sisi wenyewe.
Kabisa.
Unaget? Sisi ni wanaume, inafaa like tukienda home tufanya wake zetu wanakuwa like
Appreciate it.
majamaa wangu mtu wangu alikuwa nje amekuja amejijenga.
Walikuwa nje.
Hiyo ndio furaha ya kuwa nje. But ukienda ukitoka hapo umeenda rudi huko umeenda venye ulikuwa tu venye ulitoka huko, utakuwa kicheko cha jamii.
Hakuna changes. Na watu wanakucheka, watakucheka, wanakucheka loud loud kabisa.
Yeah. Yeah.
Hata ukipita unacheka ukinyoshwa mikono ni
Kabisa. Yeah.
Yeah, ndio huyo,
Yeah.
yule jamaa ndiye alikuwa mbele.
Yeah. So
yeah, ndio huyo.
Alafu ukienda depression watu wanaanza kusema alituma hela brother yake akakula yote, au alifanya hivi ikafanyika hivi, au
Eh, ni
yeah, inakuwaga hivyo.
alifanya hivi, au unaanza kuletea watu lawama.
so
Kwa hiyo hivi vitu vyote unajua jinsi ndio tunavyoongea sasa hivi, watu walioko Middle East wanavyoongea. Ukishare kwa mtu mwingine hiyo idea, kuna mtu atakaa chini aseme, mazee hata mimi nilinyoroshwa, let me wake up. Akiamka na mambo inakuwa
yeah, inakuwa shwari. Then there is one more thing that I've seen in some other countries. Talk of Nigeria, Cameroon, Ghana, always, yeah, they are always like united.
Uganda
Those guys, what do they do? Niko na kitu ya maana nataka kufanya, nataka kununua land. Nimekuja nikaenda pale nikaona this place is doing good, wako na land, wako na nini, inakuja kudevelop like in 10 15 years itakuwa place one of the best places.
to develop.
So nimekuja nikaona right now ni a bit cheaper ama ni okay, like ni standard. So what do I do? We hawa wenyewe kwa wenyewe, they, oh, najua Mario, najua Zablon, Najua Kobwang. What do we do? Tuko watu wanne.
Najua Timo.
Yes, yeah, tuko najua Timo, najua so and so, 15 people, kila mtu atoe 100 BD. Let's mark this plus. Imekuwa ni yetu, tumekuwa tumeshaingiza mguu pale. Then from there we'll know what to do.
Kabisa.
Then let's do another 2 months, let's do like another one, one more.
One more place.
Yeah, so
Baada ya siku na siku mna eka 10.
yeah, then mko watu 10, mko na kila mtu ako na place
Mnagawana vizuri, yeah.
By the way, kuna jamaa alikuwa
yake. That's what they do.
Unaona kama Konza kuna nyumba zilikuwa shamba zilikuwa zinatoa 150.
Kitengela. Hapo boda boda Kitengela. Walikuwa wanafanya nini kila siku? Walikuwa wanatoa 100 Kenya shillings. Shilingi 100 ya Kenya. Ni pesa ngapi ukiangalia in dinar, in dinar less than 500
In BD, like even less than 500 fils.
No, ni 300.
fils. Kila siku either kwa kazi ya yeah.
Ni 300 fils, 300 fils.
Either kwa kazi ama kwa kazi, ukitoka unaweka 100.
300 fils. Unaweza toa.
Hao jamaa sasa wako na nini? Mazee wako na apartments Kitengela, wako na apartments Kitengela. Juu kutoa shilingi 100 kwa kila siku. 300 fils per
300 fils per day.
Yeah.
day.
Alafu unajua watu wengi mimi nasemaga kuna ile tunasema umeona mkono wako tukifanya hivi hakuna sound.
Walifungua sacco yao.
Lakini tukipiga hivi inakuwa na sound. Mkono mmoja haiwezi kuwa na sound.
There we go. Sio?
Mikono miwili ina make sound, si ndio?
Bam. There we go.
Ina maana hao jamaa unajua kwa nini waliweza? Walishikana.
Yeah.
Lakini unajua washikaji wengi ukiwaambia mshikane, wanaona ukora itaanza tena, tutaanza vile. Ni bora tushikane na ukora ianzie mbele kwa mbele. Lakini mlishikana.
Uko mbele. At least we did something, yeah.
Yeah, you started
Yeah. So
That's why some other countries wanna develop simply because it's not about money.
something.
yeah.
Now look, nime invest like 150. Nikisema 150
Hiyo ni karibia 500.
BD, let's say 150 BD. Na umetoa 150 BD, unaweza funga macho useme,
Hii mwezi ngoja nitoe.
this is, wacha nijifinye nitoe. Ikienda, no, but in other words, isipoenda, it's something that you close your eyes like for a week. Umesacrifice kitu ya a week or two in order to, yeah, which is a plus.
Wiki. Mshahara yako. To invest for the future.
So people tunafaa tuangalie tuone some people are making it because wana sacrifice 1-2 weeks in a month. Now that's why they are doing. That's why they are doing. We are partying with them. Okay, they are partying each and every day, but at the end of the day, in the back of their minds, wanajua nimetoa 150 BD.
Unajua the purpose. Kwa hata nikikula 150, 150 kwa tayari in a permanent.
That's done. Done. You've saved.
Yeah.
So na kuna vitu ni mingi ni legit. So let's focus on that.
Alafu unajua acha tu hata hizo zote.
Let's hold hands.
Kuna mshikaji mwingine anaitwa Mulamwa. Mulamwa mimi namheshimu. Tunamwongelea Mulamwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na ni mtu anayefanya vitu kali.
Yeah.
Mtaani kwenu home kabisa. Kuna washikaji zako unawajua, hata akikurusha brother yako anaenda akaenda akashika kitu akamrudisha nyumbani na kikarudi.
Yeah.
Mulamwa alichofanya alikuwa ananunua pikipiki anapea washikaji zake wote. Kila pikipiki akinunua, let's say ananunua Nairobi 100, anaipakiza kwa gari inaenda mpaka mtaani kwao.
Mtaani home, yeah.
Anapatia rafiki yake. Wa kwanza alipatia rafiki yake yule anayemwamini. Ya pili akapatia rafiki yake akamwambia patia rafiki yako unayemwamini.
Yeah.
Ya tatu akapatia rafiki yake yule ambaye anamwamini akampatia akamwambia patia rafiki yako unayemwamini. The same, the same, same, same. Akawa sana pikipiki 10. Pikipiki 10 kwa kila siku akiwa anapata kama 500. Ana shilingi ngapi? 5K. Na hajaenda kazini.
FK per night, nine yeah.
Hajaenda mahali. Na alafu hao wasee wote amewaandika kazi akiwaambia si kwamba eti unanipatia 500 alafu hiyo ingine inabaki na kuitisha. Hapana. Hiyo inabaki ni yako. Yaani 500 yangu kila siku niwe nayo au 1000 niwe nayo.
Yeah. Uwe nayo.
Ako na pikipiki karibia 20 sasa hivi. Anatengeneza 10K akiwa amelala, ameamka, amefanyaje ataitengeneza.
Zablon,
Yeah, you're right. Yeah.
Umeona? Na hiyo ni 100K.
kiasi ni kiasi, yeah, sikatai.
Tumeongelea 100K.
Yeah, per month, yeah.
100K ya mtaani.
Kiasi nikukosoe, kiasi nikukosoe. Na kama niko mbaya pia mimi naomba mnikosoe. Biashara yako ni mzuri ukiwa kwa ground.
Sasa shida ndio tunapoangukia. Sasa unajua ngoja ukiwa kwa ground, ngoja nikwambie.
Yes. Kwa sababu sasa mimi niko hapa hivi, nitafungua biashara mtaani. Unaget? Mwenye nitaweka pale ako in charge atakuwa amejua mwenye biashara
Anakula kukula. Hayuko huko.
Hayupo.
hayuko huko. Ye kazi yake ako kwa mafuta, anatuma do. Unaget? So biashara, ukitaka biashara mzuri, especially kutoka Gulf, ndio maana nawaambia tukiwa hapa hivi, to borrow a leaf from watu wako hapa hivi, unagawanya mpaka sahii sisi tumeajiri hapo na makampuni. Wewe unafanya kwa resto, unafanya kwa resto, unafanya kwa resto, unafanya kwa resto, uko kwa resto, unagawanya kila kitu unapigwa pale, service, costing, sales, kila kitu. Unagaa mpaka mwenyewe kampuni baada ya siku 2 hawezi kosa hapo, lazima kuwe pale.
Na anajua, na unajua ana make shilingi ngapi?
Anaweza kuja hapo ni kama anataka kuja kula, lakini hakuji kula, Anakuja kupiga masurvey zake, anataka kujua ni aje hapa ina running aje, ina running aje. Ukiwa na makosa ama kuna complain, anaenda kwa nani?
Mkubwa.
Ule mkubwa. Ako wapi? Ako kwa ground.
Yo.
Anajua ni aje hapa naumia. Ndio maana nasemaga ni aje, ukiona mwenye kampuni anasema ni you fired, but sisi ni nani? Niko hapa. Naweza tumba half m home. Ninunua magari, mapikipiki. Ziko home zinapiga biashara. But siko hapa. Ule mzee niko pale, nimeweka pale na mtrust.
Anakula kukula.
But yeye hata hivyo anacheza biashara zake. Utapata ule jamaa umeandika pale, mazee anasonga kuliko mwenye umpatie hiyo kazi.
Sio uongo.
Lakini sasa unajua Mark, ngoja tuongee tu ukweli.
So the thing is,
Unaona sisi wote tuliko Middle East. Nimeanza kuambia tunachoturudisha nyuma ni ile lack of corporate opportunities. Corporate opportunities inamaanisha, let's say kama sasa hivi unajua mimi ninavyokuambia sasa, kama najua Optiven.
Yeah,
Optiven wanauza shamba moja kwa 690. 690 mkijiunga vijana watano kutoka hapa Bahrain, nakwambia within 2 months mnaweza mkawa mna shamba moja. 2 months mkitoa tu kila mmoja akitoa 100 100 100, within 1 month mnaweza, au 200 200, within 3 4 months mnaweza mkawa na shamba moja.
yeah, done. Yeah.
Within 2 3 4 months na just train 2 3 4 months mna shamba ingine.
Yeah.
Watu walioko Saudi wafanye hivyo hivyo, watu walioko Qatar wafanye hivyo hivyo, watu walioko, alafu mna invest on the same company or on the different company. Ina maana zile kampuni zilizoko mtaani zinapata reputation from the people from Middle East.
Yeah.
Ile reputation yetu inaweza kukuguide hata siku moja ukisema unaenda mtaani, unajua ulikuwa una shamba hapa, una shamba mahali fulani, una shamba sehemu fulani. Ukichukua zile pepa zako